Guardian Angel anazidi kufanya mambo makubwa sana, na kama tunavyojua kwamba Guardian Angel sasa ni msanii ambaye anazidi kuzungumziwa sana kwenye East Africa. Hii ni kutokana na bidii ya kwake na namna ambavyo anazidi kutoa vitu vikubwa, vitu vizuri ambavyo vinakubalika na mashabiki wa kwake. Na nikumbusha kwamba Guardian Angel sasa hivi, kama uko unalijua hili, ni msanii wa kwanza ambaye amewahi kutoa album mbili kwa mwaka mmoja. Kwa hiyo haijaitokeaga na msanii mwingine yote. Sasa story njema ni kwamba tukizungumzia lebo ya kwake ambaye ni Seven Heaven Media ambayo wanazidi kukuza wasanii wapya kila time. Hivi juzi ameweza kuchukua msanii ambaye anajulikana kama Sofia na wakaweza kuachia ngoma ya kwao inajulikana kama Tazama. Tazama kwa sasa hivi ni ngoma ambayo inafanya vizuri sana pale YouTube na imeweza kuingia kwenye chat kubwa, yani iko kwenye trending. Ni kitu kizuri sana kuona kwamba msanii wa gospel ambaye ni Guardian Angel Star, watu wanamuita King of Gospel, na anazidi kupea vijana nafasi kubwa na nafasi ambayo ni poa wao kujiongeza na kuhakikisha kwamba wanafanya vitu vikubwa, manake ni vizuri kukuza talanta zingine na watu wakazidi kuzipokea namna ambavyo maisha yanakwenda. Wewe uko na maoni gani kutokana na kile Guardian Angel anazidi kukifanya? Achia comment kwako pale kwenye KakaJayOnline, niambie hali iko vipi. Unaona ni vizuri Guardian Angel ambacho anakifanya kupea vijana nafasi mpya, ama inabidi kwanza akuze wale ambao ameweza kuwasign already? Sasa achia comment kwako hapo. Zidi kunicheki kupitia YouTube ya kwangu KakaJayOnline na utakometisha kinoma sana. Oye.